Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi kabisa tulivu ya tarehe 9 Julai yo mwezi wa 7 mwaka 2020, napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, tunafungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Morrison amtia hasira Mo Dewji kuwajaza kina Kagere shilingi milioni 200 wakabidhiwa ndoo kama kawa. Okay, hilo ni gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya burudani na michezo. Okay, hapa nasema kwamba Samatta vitani na Mago. Samatta vitani na Maguela. Samatta vitani hapo katika Premier League leo Alhamisi ni Bournemouth vs Tottenham ambao huyo mechi itapigwa saa 2 kamili usiku. Okay, hapa chini natujuza kwamba Papi huyo Papi Kabamba aomba dakika 40 tu aanika mazito. BM 30 atuma salamu. BM 33 atuma salamu. Okay, naam, gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma hapa upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba katika tetesi za mastaa majuu inasema PL kuweka mzigo wa Messi akacheze huko Inter Milan. Okay, naam, hapa inasema kwamba mtaisoma Klopp awaambia wapinzani ubingwa wa msimu ujao. Okay, mambo ya Klopp ya Premier League Julai 15 saa 4:45 usiku hapo itapigwa mechi kati ya Arsenal na Liverpool. Arsenal na Liverpool. Okay, tuachie na gazeti la Nipashe hilo kata kiwa michezo na burudani, twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba mwenyeji wa ombolezaji 380 wanusura kwa wanusura wa sumu achinjwa. Mwenyeji waombolezaji 380 manusura wa sumu achinjwa. Aha, hii habari hiyo. CCM yaongeza vipaumbele uchumi wa kati. Kamati kuu kukutana leo kupitisha wagombea urais Zanzibar. Okay, hapa nasema kwamba yametimia nishati. Yametimia nishati. Hiyo ni kamati kuu kukutana leo kupitisha wagombea urais Zanzibar. Jobu Lusinde kuzikwa kesho. Naam. Okay, gazeti la Habari Leo ili kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba Queens akili yote kwenye ubingwa. Okay, hapa ni wakati wa mwanamke kuinuka kiuchumi, huyo ni Jacqueline Wolper. Okay, hapa ni picha hii hapo. Hapa chini tunaona kikosi cha Simba, Simba kiroho kwatu. Simba kiroho kwatu. Hapa sema Morrison ifungie tena Yanga. Morrison ifungia tena Yanga. Vodacom waipa 5 Simba. Naam, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Alhamis kabisa leo kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Bashiru atoa neno mgombea urais Zanzibar. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 4. Atoa neno gani? Okay, Nyalandu awa wa 4 kuchukua fomu ya urais Chadema. Nyalandu yo Nasri, nimehamia CCM sababu Magufuli amerudisha mashamba. Huyo Nasri huyo, nimehamia CCM sababu Magufuli amerudisha mashamba. Taarifa yote pata katika kurasa wa 2. Gazeti la Mtanzania ili tukilitazama kurasa zake za nyuma hapa upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Shilole avunja ndoa kisa ukatili wa mumewe. Okay, hapa kwamba Simba Sports Club ya banwa ikikabidhiwa kombe. Vodacom wawapongeza Morrison atuma salamu Msimbazi. Okay, mambo ya watani wa jadi hawa. Hans van der Pluijm mwili Ghana akili Yanga. Hans van der Pluijm mwili Ghana, akili Yanga. Okay, akili nini? Taarifa utaipata katika kurasa wa 22. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi la pa katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba katika upande wa habari, Bashiru ataja siri watiania wengi CCM. Okay, nani ni nani uchaguzi wa rais Zanzibar? Taarifa yote ipata katika kurasa wa 8. Na hapa anasema kwamba ni tuhuma za rushwa rafu vita vya ubunge, baadhi wakutwa wakilisha chakula wafuasi nyumbani, mwingine atuhumu wajumbe wa mkutano wa uteuzi kuwekwa mfukoni. Na hapa anasema kwamba Nyalandu na katiba mpya, mwanaliliela na mambo. Okay, taarifa yote ipata katika ukurasa wa 8. Okay, maajabu ya kikongwe alifikisha miaka 120. Okay. Aha. Panga panga wagombea urais CCM kuanza leo. Okay. Mambo ya siasa hayo. Gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani, kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba vijana Pazi walitukamatia hapa LBA, vijana wa Pazi hao. Simba wapewa chao, Morrison awapa salamu. Okay, mambo ya champion ya machampion wenyewe mabingwa. Okay, gazeti la Majira ila hapa gazeti Uhuru la kila siku kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba madudu yabainika ujenzi hospitali ya wilaya, LITA yapunguza gharama za vyeti vya kuzaliwa. Okay, hapa nasema kwamba tutafufua vituo vya utafiti wa kilimo. Huyo ni Kassim Majaliwa. Okay, hapa nasema Joshua Nassari atimka Chadema ajiunga CCM. Nyalandu achukua fomu kukua kuwania urais Zanzibar. Gazeti la Majira tugeuza nyuma hapa inatujuza kwamba Simba yakabidhiwa kombe yageukia shirikisho, Sven kuanza kazi akitua Dar es Salaam, Matola akataa uteja, Kakolanya ataka tena medali. Okay, napendeza mambo ya michezo na burudani. Gazeti la Nipashe tunalo hapa kwa sasa mbele natujuza kwamba DC ajitoa mbio za ubunge, Nasiri achukua kadi CCM. Okay, Bashiru afunguka urais wa Zanzibar. Okay, ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Makada wawili Chadema wachukua fomu za uraisi. Naam, gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani, huku kurasa za nyuma inatujuza kwamba Simba heshima yataka sherehe za ubingwa wao kuwekwa doa kama ilivyokuwa msimu uliopita. Morrison ang'aa Yanga ikiipiga Kagera. Okay, inapendeza baada ya kupiga goli 1-0 siku ya jana huko walipocheza Kagera katika viwanja vya Bukoba huko. Mwanafunzi afariki ghafla baada ya kumaliza mtihani kidato cha sita. Ili ni gazeti la Uhuru kurasa zake za mbele natujuza kwamba Dr. Bashiru ataja sababu 6 za ushindi wa kishindo CCM. Okay, PM Majaliwa awahakikishia wananchi usafiri bora majini. Pigo lingine zito la tua Chadema, Joshua Nassari kwa kuambalo wajiunga CCM. Okay, naam. Gazeti la Uhuru kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Simba kimeleweka, shangwe kuhamia Dar es Salaam leo. Okay, habari picha hapa tunaona John Bocco akikabidhiwa hapa hiyo kikombe hicho, kikapu hicho, na Morrison aing'arisha Yanga. Morrison aing'arisha Yanga. Hapa nasema Harmonize ampamba Wolper. Okay, naam. Gazeti la Jiji hapa kurasa za mbele kabisa inatujuza kwamba nyundo ya CCM kwa ACT, Bashiru Maalim Seif anajisumbua. Okay, asema CCM haitishiki na bingwa wa kushindwa uchaguzi, afafanua mchakato wa kumpa mgombea urais Zanzibar. Okay, CCM sawa kampeni za 2020. Okay, wameshafungua kurasa za kampeni hizo. Joshua Nassari ajiunga CCM, asema nini? Taarifa yote ipata katika kurasa wa pili katika gazeti lako hili la Jiji. Okay.
Upande wa michezo na burudani la Jiji natujuza kwamba Shilole apata pigo kubwa. Pigo gani? Taarifa zaidi utapata katika ukurasa wa 16. Mambo ya wawili hao. Okay, Simba yametimia 2019 2020. Jamvi la Habari kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba tunaboresha bandari, wa Tanzania waimarishe biashara za nje. Huyo ni Kassim Majaliwa. UVCCM yaonya vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi. Joshua Nasiri avutiwa na JPM ajiunga CCM rasmi. Okay, gazeti la Jamvi la Habari kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Simba wakabidhiwa mwali wao wa ligi kuu mara tatu mfululizo. Okay, kikosi Simba ichapoa nyama unyamani wakiwa wamelitwaa hilo kombe. Juma Abdul Tishishimbi hiyo kabamba wawajibu mashabiki wa Simba. Wawajibu nini? Ndani zaidi utaipata hiyo taarifa katika kurasa wa 24. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo niko cha siku hii ya leo, siku ya Alhamisi kabisa tulivu. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ama simu yako meseti wa Kiswahili itakuwa imeandikwa fuatilia. Basi bonyeza hicho kitufe basi iweze kuwa sambamba kabisa na mimi kila siku asubuhi na mapema hapa hapa Ngosha TV. Kazi yetu ni kuwajuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, na watakieni Alhamisi njema na tulivu sana. Asanteni.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.